Dar es Salaam. Mtu mmoja amejeruhiwa kwa kupigwa risasi katika tukio lililoelezwa kuwa ni ugomvi wa kifamilia lililotokea leo asubuhi nje ya kanisa Katoliki parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, eneo la Kibangu, wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Susan Kaganda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa anashikiliwa na polisi ambapo majeruhi yamelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Taarifa zaidi na Dominic Mokiwa.
Amejeruhiwa kwa kupigwa risasi, tukio lililotokea leo asubuhi nje ya kanisa Katoliki parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, eneo la Kibangu wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Akithibitisha kwa njia ya simu juu ya kutokea kwa tukio hilo, aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Susan Kaganda amesema alishambuliwa amejulikana kwa jina la Adrian Mpande na kwamba mshambuliaji ni baba mkwe wake.
Tumebaini kwamba yule mwananchi aliyemshambulia muhusika ambaye ni victim ni mtu na baba mkwe wake, kwa hiyo ni mambo ya kifamilia zaidi. Tuko naye tunamhoji tuweze kujua kulikoni na hatimaye tuweze kuchukua hatua za kisheria. Lakini katika mahojiano tu ya awali tunaona kulikuwa na msuguano au mgongano wa kimaamuzi katika familia, kwa sababu mtuhumiwa ni baba mkwe au tuseme ameoa mtoto wa huyu mzee aliyejeruhiwa, na majeruhi tulimkimbiza pale Muhimbili kwa ajili ya tiba. Wakati tunamwacha Muhimbili, kwa sababu alikuwa amepigwa kwenye bega, hali yake ilikuwa inaendelea vizuri na hatukuweza kusema sana. Mambo ya kitabibu unawaachia wenzetu sasa, ambapo nadhani wao wanaweza wakaelezea zaidi.
Mara baada ya shambulio hilo, Mpande alipelekwa katika hospitali ya Misheni Kibangu ambapo wauguzi wanathibitisha kumpokea majeruhi huyo.
Wauguzi ambao tulimpokea mgonjwa ambaye alikuja na jeraha sehemu ya mkono na sehemu ya tumboni kidogo na kwenye sikio, tulimpatia huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali nyingine kwa huduma zaidi.
Watu walishuhudia tukio hilo wamesema mshambuliaji ametekeleza shambulio hilo katika sehemu ya kuuzia magazeti nje ya kanisa.
Naendelea kusoma vichwa vya gazeti, nikaona muda umefika wa kwenda kuingia kanisani. Basi nikaja ni sasa nikasikia mlio kama wa puto. Sasa nikasema huyu anapiga puto nani? Nikasikia tena mlio wa pili, kugeuka namuona mzee Mpande. Kumuona mzee Mpande nikaona yule mtu tulikuwa tunasoma naye gazeti pale anampiga risasi yule mzee wa watu. Yule mzee wa watu akaanza kupiga kelele, akaanguka chini.
Yule mteja wangu wale, ikabidi yule mzee akatoka, anapandisha kama kwa juu kidogo, na yeye yule jamaa akatoka akafika pale akampiga za kwenye bega. Alipompiga za kwenye bega akalala chini, akampa risasi mbili. Ikabidi pale sasa sisi tulikuwa tunamfukuzia kwa sababu mtu mwenye
Fuatilie, nimeenda mpaka polisi pale Ubungo Kibangu, lakini bahati mbaya nikakuta wameshamtoa yule mhalifu, ameenda kituo cha polisi external. Nimekwenda pale nikakuta yule mtu ambaye alifanya hilo tukio ndo alikuwa anachukua maelezo. Kwa hiyo walikuwa wameshamweka ndani. Kwa kweli tunawashukuru sana polisi, baada ya kuwapa taarifa ya tukio hili walikuja kwa muda mwafaka.
Baadhi ya watu wamesema tukio hilo limewastua watu wengi, kwani sehemu za ibada huwa ni mahala pa amani. Dominic Mokiwa, TBC.